Qala Abu Hayyan, mwanachuoni Abu Hayyan amesema, wa fi lafdhin wasakum, tamko alilotumia Allah wasakum, wasia, amekuhusieni haya Allah, min al-lafdhi min al-lutfi warrafati, katumia neno hili Allah la wasia, amekuhusieni kuonyesha upole na ukaribu, kwamba kaunganika yeye na nyinyi kwa ajili ya kukulindieni maslaha yenu. Waja'alahum awsiyaa lahu ta'ala, ameyajalia Allah maagizo haya ni kama wasia wake, na nyinyi ndiyo muliohusiwa wasia huo. Ma la yakhfa min al-ihsani, kama mtazingatia wasia huu wa Allah, basi mtapata faida ambazo hazina idadi za wema wa Allah aliyokufanyieni. Yote moja moja ukiyachanganua unaona madhara yake. Madhara ya zina kwenye jamii makubwa kwa watu wenye akili. Madhara ya mauaji kwenye jamii makubwa kwa watu wanaofahamu. Madhara ya usaliti, kama hivi mlikuwa mna ndugu yenu kwenu, kwenye familia, kwenye nchi, katoka kenda kuungana na maadui zenu, hili jambo madhara yake makubwa. Ndio maana Allah kausia, na wasia unakuwa una nguvu zaidi kuliko amri. Kusema ninakuhusieni kuna nguvu kuliko kusema ninakuamrisheni. Kwa mjue kwamba Allah yuko pamoja na nyinyi. Haya masala kayapa uzito kwa kuonyesha anazingatia na anajali maslahi yenu. Jengine katika mambo ambayo yako katika orodha ya yaliyoharamishwa, wala taqrabu mala al-yatimi, wala msikaribie mali ya yatima. Kama mlivyoambiwa, msikaribie machafu, msikaribie zina, msikaribie mali ya yatima. Yani vile makemeo yaliyokuja katika kumdhulumu yatima mpaka yakapelekea maswahaba wakaulize kwa Mtume, sasa hawa mayatima tuishi nao vipi? Tuishi nao vipi na tukaeje na mali zao mpaka mbele ya Mola wetu tukapate salama? Allah akamwambia mtume wake, yasalunaka anil yatama, watu wako wanakuuliza kuhusu mayatima, wakae nao vipi, waamiliane nao vipi? Qul islahu lahum khair, waambie wakae nao kwa wema. Kuwafanyia wema watoto mayatima ni jambo la kheri. Kwa hiyo wawatunze wenyewe na watunzie vyao, ndo kheri yao iko hapo. Wala taqrabu mala al-yatim, wala msikaribie mali ya yatima, illa billati hiya ahsan, isipokuwa munaikaribia mali ya yatima kwa namna iliyokuwa nzuri zaidi. Kama baba yake aliacha shamba, baba mwenye shamba kaacha mtoto mchanga au mtoto mdogo, hana maarifa ya kutunza shamba. Watakaoishi na huyu mtoto mdogo wakamtunza, wamtunzie na shamba lake alilorithi yeye na mali yake, mumtunze na mumtunzie, ndo mnamfanyia ihsani. Wala takrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan. Sasa unakaribiaje mali ya yatima? Ni kwamba kama ni shamba linahitaji kutunzwa na mtoto mwenyewe si mtunzaji, wewe unayemlea mtoto ndo unamtunzia na shamba lake. Na kutunza shamba kuna gharama. Hujaambiwa wewe ufilisike utoe mali yako kutunza shamba la yatima. Pengine na wewe maisha yako ni ya kijungujiko, lakini kama unafanya kazi ya utunzaji wa shamba, chukulia hiyo ni ajira, kakuajiri mtoto yatima, unufaike na kazi yako unayoifanya ya kutunza shamba. Huko ndo kuikaribia kuzuri mali ya yatima. Utakula na utanufaika na mali ya yatima. Una mifugo, babake kaacha mifugo, kuna ng'ombe wa maziwa, unakama maziwa, unauza maziwa, na we mwenyewe unakunywa maziwa nyumbani, na pengine senti za mauzo na wewe utatumia kidogo, wanaita lugha ya kisasa service charge.
Lakini mali ya mtoto iwepo, usije ukaiharibu mali mwenyewe akikua ukaja ukampiga mistari ukaambia ilikuwa maana yake ng'ombe wenyewe alipatwa na maradhi akafa. Hapana, umtunzie mali yake mpaka akiwa mkubwa umkabidhi mwenyewe. Tumepita hizo aya kwenye Suratul Nisa kwa upana zaidi. Kwa hiyo mali ya yatima ni dhambi kubwa kuidhulumu. Innal ladhina yaakuluna amwala alyatama dhulman, hakika ya watu wanaokula mali ya mtoto yatima kwa kumdhulumu, innama yaakuluna fi butunihim nara, wajue fika kwamba wanakula moto kwenye matumbo yao. Wasayaslauna saira, na wakiondoka duniani wanaenda motoni. Kwa hiyo kula mali ya yatima, lakini billati hiya ahsan, kwa namna nzuri. Madamu unayo mali utanufaika nayo, lakini usimkomoe ukaja ukamuuzia hamna kitu baadaye. Mali yake uilee, uiendeleze, uikuze kama unavyomtunza mwenyewe, anakuwa unamsomesha, unaangalia afya yake na mali yake uiangalie vile vile. Hata yablugha ashuddahu, ukae nayo mali yake yatima mpaka akue, afikie balighe yake, awe na akili. Pia tumelisoma hili kwa upana kwenye Suratul Nisa, wabtalul yatama hata yablugha ashudda, wajaribuni mayatima kwenye masala ya mali mpaka watakapofikia umri wa balighe yao. Yani unamlea alafu unamfundisha na skills za kutunza na kuendeleza mali zake. Ukimuona kidogo mwelekevu, unamkabidhi mwenyewe mapema tu, basi shughulikia mifugo, shughulikia shamba, shughulikia hichi. Ukimuona bado akili yake haiko sawa, anaharibu, endelea wewe kumtunzia mpaka atakapokuwa yuko sawa, ndo unamkabidhi. Yani la taqrabu mala alyatimi biwajhin min alwujuhi, musikaribie mali ya yatima kwa dhuluma kwa njia moja au nyingine. Illa bilkhaslati allati, isipokuwa munaikaribia mali ya yatima kwa jambo ambalo hiya anfa, linakuwa lina manufaa kwenu wasimamiaji na kwake yeye mwenyewe yatima. Hakikisha unaiendeleza, unaikuza mali yake kama unavyomkuza mwenyewe. Kwa hiyo kula mali ya yatima kwa namna ambayo ina manufaa. La taqrabu mala alyatim biwajhin min alwujuhi, musikaribie mali ya yatima kwa njia moja au nyingine. Illa bilkhaslati allati hiya anfa'u lahu, isipokuwa mali yake muikaribie kwa jambo ambalo na yeye atanufaika. Hiyo njia unayotumia kuikaribia mali yake, na yeye awe ana gain, sio unamtia hasara. Hata yasira balighan rashida, umtunzie hiyo mali yake mpaka awe kafikia baligh, mwenye akili ya kutunza mwenyewe mali yake, awe mwanamme au mwanamke, akishakuwa unamkabidhi mwenyewe, na wewe ushanufaika kidogo. Usimfilisi moja kwa moja, mtunzie akiwa mkubwa, awe na cha kuanzia maisha, ni chake, sio chako. Na wewe service charge si unapata. Wanahyu anil qurbi, katazo lililotumika la kwamba msikaribie, kukatazwa kukaribia, ya ummu wujuha tasarrufi, inaenea njia zote za kutumia hiyo mali, njia zote za kutumia hiyo mali. Ana minazi, nazi zinazaliwa, unafanya jangusho, kinapatikana kitu. Sasa kikipatikana kitu unapiga wewe chote, mwekee na mwenyewe. Umefahamiana? Kuna shamba la mpunga linalimwa mpunga, pengine umemkodisha mtu, ulimi wewe, ile kodi utakula yote, unamdhulumu. Mwekee na wewe upate kidogo. Liannahu, kwa sababu kukaribia, tamko limekuja msikaribie. Liannahu, kwa sababu Idha nuhiya an yaqraba almala, ikiwa pamekatazwa kuikaribia mali usiikaribie, sio usende shambani au kondeni au konde mifugo, hapa kwenye manufaa. Ikiwa umekatazwa kukaribia, fanahyu an aklihi aula wa ahra, kuila kwenyewe kunakuwa kumeingia moja kwa moja. Usikaribie, maana yake hilo ni onyo kali, usitiritiri karibu ya mipaka ya jambo hilo, sembuse tena kula. Hata baba yetu Adamu aliambiwa wala taqraba hadhihi shajara, mti huu msiukaribie. Yani ni onyo kubwa kweli kweli, lakini shaitani akawashawishi mpaka wakachuma tunda wakala. Falamma dhaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, walipokula tunda la mti walioambiwa wasiukaribie, nguo zao za fahari za peponi zikatoweka, wakabaki uchi. Kwa kuoneana haya, hawajazoea kuonana uchi, wakabaki wanakata majani mapana mapana ya miti ya peponi, wanajiziba sehemu za siri. Yani nguo za hariri zilitoweka tu zenyewe kiaina baada ya kula tunda la huo mti. Aibu ikawachukua, wakawa wanajiziba kwa majani. Walikaribia, na baada ya kukaribia wakafanya kile chenyewe hasa ambacho kilikuwa hakitakiwi. Lengo wasile tunda la mti fulani, lakini katazo musiukaribie mti huu, muupitie mbali, ni kuonyesha hapa ni mahala hatari mno. Kwa hiyo na hapa panaambiwa msikaribie mali ya yatima, msikaribie zinaa, msikaribie machafu. Ni lugha ambayo inakutaka uchukue tahadhari ya hali ya juu. Hilo jambo ni baya, halitakiwi, hatari yake ni kubwa. Kwa hiyo ukiambiwa usikaribie, je, kufanya jambo lenyewe? Usikaribie zinaa, mukaribati zina zote zinaingia kwenye uharamu, seuze kuja kuifanya zinaa yenyewe. Kwa hiyo kama umeambiwa usikaribie, katazo limekuja usikaribie, maana yake kufanya kitu chenyewe inakuwa ni kosa lenyewe kubwa zaidi. Wallati hiya ahsanu, na kilichoambiwa mnakaribia kwa namna iliyokuwa ni nzuri, maana yake manfaatul yatimi wa tathmiru malihi, kukaribia kulikoruhusiwa kukaambiwa ni kwa njia nzuri. Uikaribie mali ya yatima, cheza nayo, fanya mauzo, lakini kwa namna ambayo na yatima anapata manufaa na mali yake inaongezeka. Ana minazi, kila ukipiga jangusho uhakikishe umemwekea kitu kwenye mali yake, na wewe utajilipa kazi zako na usumbufu wako. Sio unatumia wewe vyote, kwa sababu mwenyewe hana akili ya kutunza mali. Mali yake hiyo ukila, hey, itakukalia pabaya, unakula moto. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika ya watu wanaokula mali za mayatima kwa kuwadhulumu mali zao, innama yaakuluna fi butunihim nara, kwa hakika wanachokula kwenye matumbo yao ni moto, wanakula moto. Wasayaslauna saira, na wakiondoka hapa wakienda akhera wanaingia motoni. Walichokila ni moto na watatiwa motoni, moto juu ya moto. Kwa hiyo illa billati hiya ahsan, isipokuwa uikaribie mali kwa namna nzuri. Namna nzuri maana yake manfaatul yatimi, uzingatie manufaa ya mtoto yatima, wa tathmiri malihi, na kuizalisha mali yake iwe inazaa. Usione shida kwamba akaunti yake benki inaongezeka kipato, msingi kaachiwa na marehemu baba yake. Hiyo ni mali yake, sio yako, usimdhulumu. Allah anaona aina yote ya dhulma utakayoifanya. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, huwa an ya'mala lahu amalan, hiyo billati hiya ahsan, namna nzuri ya kula mali ya yatima ni hii, an ya'mala lahu amalan, Huyu aliyeichukua mali, anayemlea yatima na kumtunzia mali yake, awe anafanya kazi kwenye ile mali ya mtoto yatima, kufanya kazi ambako muslihan, kunaleta maslahi, mali inaongezeka na inaendelea kustawi. Fayakulu minhu bilma'ruf, huyu anayejituma kufanya kazi kwenye mali ya yatima anaruhusiwa kula mali hiyo ya yatima, lakini iwe bilma'ruf, kwa wema. Kama shamba hili ningempa Mnyamwezi kupalilia, angetaka kiasi fulani, lakini napalilia mwenyewe kwa mfano. Kwa hiyo uchukue kiasi cha gharama ya upalizi. Au nimempa mfanyakazi alitunze shamba, lakini na mimi kidogo nije kati ya kitu cha huduma yangu ya usimamizi, unaweza ukachukua kidogo bil maarufi, sio kumkomoa mpaka akiwa mkubwa hana kitu. Wewe utakuwa umejiweka pabaya, umemdhulumu yatima. Jengine Allah alilohusia, wa auful kaila wal mizana bil qisti. Hili ni katazo pia la kupunjana kwenye vipimo vya ujazo au vya uzito. Auful kaila, mnapopimiana biashara pimeni vipimo sawasawa. Alwafa ni kupima sawasawa, usidhulumu wala usidhulumiwe. Mizani iko sawa, wewe pima vizuri tu. Unampimia mtu kilo 5 ziwe kilo 5, usimuongezee wala usimpunguzie mteja. Auful kaila, alkailu ni vipimo vya ujazo kama kibaba, pishi, gunia, polo, debe, ndoo, kisado. Ukipima pima vizuri kwa uadilifu. Wal mizan, mizan ni kipimo cha uzito unachotumia kilo, tani. Pimianeni sawa sawa, msidhulumiane kwenye vipimo. Wa auful kaila wal mizana bil qisti, timizeni vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito kwa uadilifu, na vipimo vya urefu vile vile, mita, kilomita, sentimita, pima vizuri kwa uadilifu. Bilqisti yani biladli, kwa uadilifu. Wa taswiyatin au wataswiyati, mupime sawa sawa. Fil akhdhi wal atai, sawa sawa kama unapima unapokwenda kununua wewe bidhaa na unapopima unapouza wewe bidhaa. Usije ukawa kama mutaffifin, idha ktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wajanja watu kwenye vipimo hivi, wanapokwenda wao kununua bidhaa, kama ni kondeni, mazao ya chakula, wanasimamia wapimiwe sawa sawa, hawataki wao kudhulumiwa. Akishatoka yeye na bidhaa, anapokuja kuuza, yeye huwa anapunja kidogo kidogo. Kama alinunua pishi 100, atauza pishi 130. Hizi 30 zimetoka wapi? Ni kwamba anapunguza kidogo kidogo. La nukallifu nafsan illa wusaha, Allah anasema hatuikalifishi jambo nafsi isipokuwa inaloliweza. Mwanadamu hajaamrishwa jambo ambalo haliwezekani. Allah alilomuamrisha kiumbe wake liko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo huna sababu ya kwenda kujitetea. La nukallifu nafsan, hatuikalifishi jambo nafsi yoyote, ila wusaha, isipokuwa jambo hilo liko ndani ya uwezekano wake, analiweza. Ukipewa amri imezingatiwa, unaiweza. Na pale ambapo patakuwa pana mashaka, Allah katoa dharura, funga, lakini kama unaumwa kula, utakuja kulipa baadaye. Kazingatia mpaka na mazingira ya dharura. Kwa hiyo hakuna amri ambayo binadamu haiwezi aliyoitoa Allah. La nukallifu ahadan, hatumkalifishi jambo mtu yoyote, illa bimiqdari taqatihi, isipokuwa ni kwa kadiri ya uwezo wake kwenye hilo jambo, analiweza ndo tunamwajibishia. Bima la yujizuhu anhu, tunampa agizo kwenye utekelezaji wa jambo halitomshinda. Hajampa binadamu Mola wake jambo ambalo ana hakika hili haliwezi. Hakuna hicho kitu kwenye dini. Ma jaala Allahu alaikum fi dini min haraj, ma jaala Allahu fi dini min haraj, kwenye dini Allah hajaweka uzito wowote. Kwa hiyo yote aliyoagiza yako ndani ya uwezo wa kutekelezwa na wanadamu, na panapo dharura katoa excuse mwenyewe Allah. Qala al-Baidawi, Baidawi amesema, yani maana ya maneno haya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma yasauha wala yu'siru alaiha, hatuikalifishii nafsi jambo isipokuwa nafsi hiyo hilo jambo inaliweza na linakuwa ni jepesi kwake, linatekelezeka. Hakuna amri anayopewa mtu ikawa haitekelezeki. Wadhakarahu ba'da wafai lkaili, na pia Allah amemkumbusha mwanadamu baada ya kupima kipimo cha ujazo sawasawa, lianna ifaahu alhaqa usrun fa'alaykum bima fi wus'ikum wama waraahu ma'fuun ankum. Ukijitahidi kupima vipimo vya sawasawa, hilo ndo suala la haki linalotakiwa.